Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wana Mangulingwa, tunaendelea tena na somo tupendwa zaidi au masomo mazuri zaidi kutokana na hizi tiba za asili. Na hii leo alhamdulillah tumeamka na afya njema kabisa, alhamdulillah ala kulli hali. Na kama wewe unaumwa, basi tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala apate kuponesha maradhi yako uliokuwa nayo, na insha Allah upate kurudi katika hali yako iliyokuwa nzuri zaidi, iliyokuwa njema biidhnillahi taala. Lakini kawa tambua ya kwamba maradhi au kuumwa ni ibada, ibada ambayo kuna baadhi ya watu huwa madhambi yao hayasameheki mpaka pale atapokuwa ni mwenye kuumwa. Sasa basi, leo nimekuja na somo, na somo hili ni zuri sana ambalo nimekuletea leo hapa. Ni somo kutokana na wale watu ambao wenye kusumbuliwa sana na ile hali ambayo wasioipenda, hali ya kutoka magaga, tunataga magaga au warts, au wengine huita ni sugu, ambayo huwa zinatokea katika miguu yao au katika mikono. Lakini sana sana tunakusudia hapa ni wale ambao miguu yao huwa ni yenye kupasuka pasuka, yani miguu huwa inapasuka pasuka kiasi ambacho huwa haileti picha nzuri kwa wao. Sasa kama unasumbuliwa na tatizo hilo, basi kuna dawa ya asilia, itafute mwenyewe, itengeneze mwenyewe nyumbani kwako, kisha utumie. Insha Allah biidhnillahi taala, hiyo hali yako itakuwa ni yenye kupotea apendapo Allah subhanahu wa ta'ala. Jina langu naitwa Dr. Mangulingwa na tupo hapa kwa ajili ya kutoa faida tu. Tunatoa faida, faida ambayo yenye faida kwako wewe au jamii yako iliyokuzunguka. Dawa yetu tunayozungumza hapa ni dawa moja tu, dawa ambayo inatokana na vitu viwili au vitatu. Then baada ya hapo tafuta mwenyewe vitu vingine, tumia, insha Allah itakusaidia. Jambo la kwanza, kuna vifaa ambavyo vinahitajika hapa, na sio vifaa tu, ni vitu ambavyo vinahitajika. Jambo la kwanza, tafuta kitu kinachoitwa kitambaa ambacho kitakuwa ima cha katani au cha sufi. Mti wa mkatani tunafahamu, mkatani wengi huwa mnafahamu wenyeji wa njia ya walimu zangu kule Tanga, maana na mashehe zangu hapo Tanga au mikoa mingine, wakiwa wanapita njiani kuna mikatani mingi sana inaonekana, sawa katani au upate kitambaa cha sufi. Tunapozungumza sufi tunazungumzia mti ambao huwa unazaa matunda, matunda ambayo huwa yanatoa kama pamba pamba, lakini inakuwa ni sufi laini, sawa? Au chukua huu nguo ambayo imetengenezwa na sufi. Kwa hiyo kuna mawili, upate kitambaa cha sufi au upate kitambaa cha katani. Tofautisha pamba, sawa? Kuna pamba, kuna sufi, kuna katani. Tafuta nguo iliyotengenezwa au kitambaa cha sufi au kitambaa cha katani, sawa? Then baada ya hapo kinachotakiwa cha pili ni kitu kimoja. Cha pili upate asali, sawa? Upate asali, meleka vizuri. Baada ya kupata asali, cha tatu kinachotakiwa hapo upate habati saudai, upate habati saudai, habati saudai. Then baada ya hapo, hii habati sauda kwa jina lingine tunaita black seeds. Black seeds ni mbegu ambazo kwa jina la Kiswahili ni habati sauda. Lakini then baada ya hapo upate siki nzito, siki ambayo ni nzito sana uipate. Then baada ya kupata vitu hivyo vitatu, utachanganya kwa pamoja hivyo vitu. Utachukua asali, chukua na habati sauda, chukua na siki ambayo ilikuwa ni nzito, mix kwa pamoja upate mchanganyiko wake uliokuwa mzuri kabisa. Then baada ya ule mchanganyiko kuupata, kinachotakiwa cha pili ni kitu gani? Tayari ushapata mchanganyiko ambao ulikuwa ni mzito, ambao ulikuwa ni mzito haswa, ila asali iwe kidogo sana inaitwa humo. Kinatakiwa zaidi ni hii habati sauda pamoja na hii siki ambayo inakuwa ni nzito. Then baada ya kupata hali design hiyo, kinachofuata baada hapo ni kitu kimoja tu. Utachukua mchanganyiko ule, chukua kitambaa chako kizuri zaidi ambacho ulichokipata ambacho ni cha sufi au cha katani, utakuwa na mix hiyo dawa katika hicho kitambaa, utakuwa na tia kidogo, then utatumia kujisugulia katika hiyo sehemu yenye sugu. Kama watu wana sugu katika mikono hii, then kuna watu ambao wanakuwa na sugu katika hii mikono yao hii, acha hii sugu hii, kuna watu wanakuwa na sugu ambayo inakuwa ni kubwa zaidi, basi tumia kujisugulia hiyo sehemu yenye sugu. Kuna watu wengine sugu zao huwa katika miguu, katika vidole na kadhalika, au katika unyayo, basi tumia kujisugulia zaidi katika hiyo sehemu ambayo yenye sugu. Tumia kujisugua asubuhi, tumia kujisugua mchana, tumia kujisugua usiku. La hasha, mchana hapo kazini, basi tumia kujisugua usiku wa kila siku mara mbili, asubuhi usiku, asubuhi usiku. Na kwenye kujisugua kwake jisugue at least minimum ni dakika 10, utakuwa unakaa unajisugua kwa dakika 10, unajisugua tu.
Maisafisha. Tumia hivyo ndani ya wiki nzima, hiyo sugu itakuwa ni yenye kupotea. Sugu yoyote ile tumia, insha Allah itakusaidia na hiyo sugu itakuwa ni yenye kupotea. Tumia hivyo kwa muda huo ambao nilikwambia, na insha Allah naamini biidhnillahi taala itakuwa ni yenye kukusaidia na insha Allah itakuwa ni yenye kuisha. Mwisho ni kuombe tu, kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haya ndo masomo ambayo nimeyatoa leo. Nipo nyumbani najisikia free tu kuelezea hivi vitu, na insha Allah tumia biidhnillahi taala, atakuwa amekusaidia na hiyo sugu itakuwa nenye kuisha. Ni kuombe tu, kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe. Asante.